Nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima, niko nyumbani kwa Mheshimiwa Diwani Juma Raibu. Nachokiomba mimi kwa Juma, aende akachukue fomu, asisite, asiogope, asiogope. Hawa wanampiga vita kwa sababu ndumila kuwili, wanashibia matumbo, lakini Mheshimiwa Juma ni kiboko yao, na ndiyo maana wanaweka figisu ambazo wala hazina maana. Tangu ametoka pale manispaa tunahangaika sisi wazee na akina mama, tunakwenda pale tunakosa huduma. Na sio kata ya Bomambuzi tu, Juma amekuwa anafanya kazi nje ya kata ya Bomambuzi.
Bomambuzi oye! Jamani, sisi wananchi wote tuko hapa, tumemuomba Juma kama Juma ambaye ni diwani wa kata yetu ya Bomambuzi aende akachukue fomu kwa ajili ya kugombea umea. Wananchi wote hapa tumezunguka kwa ajili, tumemtuma Juma, sisi ndo tunamtuma aende akachukue fomu kwa sababu tumeona matendo yake ni mazuri, na mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Sasa Juma wanampiga mawe kwa sababu anatenda mema. Sisi kabla ya Juma tulikuwa hatuna lami. Kabla ya Juma hospitali ilikuwa haijaletwa. Kabla ya Juma, angalia Juma ametusaidia, soko linaboreka. Wamama wananunua samaki hapa badala kutoa nauli kwenda mpaka maili 6. Kwa hivyo kwa nini Juma tusimtume? Alikuwa hataki, lakini tunamuomba sisi. Na mimi kwa niaba ya wananchi nawakilisha wananchi wangu wa kata wa mtaa Bomambuzi kwamba tumemtuma Juma akachukue fomu ili aweze kuwa kiongozi wetu katika umea. Ndio. Kwa hivyo sisi wote tumekusanyika hapa, tumeacha shughuli zetu kwa sababu tumekuja kwa Juma ili tumuombe achukue fomu.
Baada ya kumfanyia figisu, wakamuondoa hawa ambao wana uchu wa madaraka, wakiona umea ni pesa. Hapana, umea si pesa, umea ni kazi. Juma ni mchapakazi. Mimi nakuombea Mwenyezi Mungu, hakuna anayemshinda Mwenyezi Mungu. Kauli ya umma ni kauli ya Mungu. Umma huu umekupigia magoti na umechanga fedha zao, ukachukua fomu ya kugombea, usikatae. Mwanzo uliniambia Mdeme, mimi sigombei tena. Sitaki. Nafedheka, naumia, wazazi wangu wanaumia, mamangu analia kwa sababu yangu mimi. Sitaki kugombea tena umea, lakini hawa ni zaidi ya wazazi wako. Kauli ya umma ni kauli ya Mungu. Juma, Mungu atakusimamia, utashinda.
Naitwa Richard Bernard Lukonge, ni mwakilishi wa mkutano mkuu wa wilaya CCM. Nilichokuwa nataka kusema kwa hii muhadhara wa leo ni wananchi wameonyesha hisia zao kubwa sana na mapenzi makubwa kwa kijana wao mpendwa wao mpambanaji, na hii inaonyesha tu kwamba alikuwa anafanya vizuri alipokuwa kwenye nafasi hiyo ya umea. Lakini bahati mbaya sana wako watu walafi kule kwenye ile halmashauri wamefanya mambo yao kiasi kana kwamba wamemtoa kwenye ile nafasi. Lakini wananchi kama sisi hawajakata tamaa, hawajavunjika moyo na kijana wao. Ndio maana wamekuja hapa nyumbani baada ya kusikia fomu zinatoka za umea, tumekuja wote kwa pamoja kumuomba achukue fomu tena. Sisi tutapambana, na niombe tu zile mamlaka husika zinazoangalia, zinazotenda haki, hasa huko TAMISEMI na waziri mkuu, ujue hilo kwamba kuna figisu hapa Moshi mjini. Tunakuomba waziri mkuu na wewe Bashungwa utende haki, kwa sababu kijana huyu kafanya kazi si kwenye kata yake tu ya Bomambuzi, karibia kata zote 21. Watu wote wanaokuja hapa anawasaidia wa kata zote. Kwa hiyo huyu ndiye tunamtegemea kwa chama chetu cha Mapinduzi.
Kanisani. Kwa kweli Juma ametuvalisha nguo sisi, yaani manispaa nzima Juma ametuvalisha nguo. Hapa kata ya Bomambuzi Juma ametuvalisha nguo. Tulikuwa tusubutu kupita na nguo ya kijani au ya njano, tunazomewa na vyama vingine. Lakini Juma tumebebana naye akashindwa kwa kura moja, akapambana, akarudishiwa udiwani wake, na sisi wamama tukasema alhamdulillah.
Vijana oye! Kina baba oye! Mimi naitwa Fatuma Ali, ni mwenyekiti wa UWT mtaa wa Kilimani.
Naomba wananchi wetu, wananchi wa Tanzania,
Sawa. Kata yetu ya Bomambuzi.
kata yetu ya Bomambuzi, tunamkabidhi Juma kwa uchungu. Juma vitu alivyotufanyia ni vingi.
Sawa. Sawa kabisa Mama Omari.
Juma anahudumia aliye wake asiye wake.
Sawa kabisa Mama Omari.
Juma anafanya kazi kwa usiku na mchana, hajali huyu ni nani, huyu ni nani.
Sawa Mama Omari unavyoongea mama.
Kwa hiyo tunaomba, japo wamemfanyia sirigisi za kumtoa kwenye umea kwa ajili ya soko, Mungu atawalani, atawalani.
What?
Si tunamtuma tena achukue fomu, na tumemchangia wananchi wa Bomambuzi,
Anarudia.
atamjalia. Haya baba, tunakukabidhi hizi ukachukue fomu kwa usalama.
Nimshukuru Mungu kwa siku ya leo, lakini pia niseme kwamba nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! CCM safi!
Safi.
Mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana wananchi wenzangu wote wa manispaa ya Moshi, bila kuwasahau kata Bomambuzi kwa upendo mliofanya leo. Upendo huu ni upendo wa dhati kabisa. Nimekuwa surprised, wazungu wanasema, kwa wingi wa watu waliokuja kwa ajili ya kunisii na kuniomba sana. Lakini niwaambie leo ukweli kwamba ninaogopa sana kuchukua fomu ya umea
Usiogope.
kwa sababu zifuatazo.
Tuambie baba sababu.
Ukiangalia uhalisia, nimekuwa mstahiki meya kwa miaka miwili, lakini katika shughuli zangu za kila siku niko na waheshimiwa madiwani wenzangu, yuko mama Witness na wengine, nilikuwa natumiwa na kesi mbalimbali, nimetumiwa nazo ambazo zote ni za uongo, zote zimetengenezwa,
Tumeziona hizo zote mheshimiwa. Zimetengenezwa zote tumeziona mheshimiwa.
zote zimetengenezwa na watu kwa ajili ya nia ovu, jambo ambalo sio la kweli. Ukiangalia sababu ya mimi kutoka kwenye umea ni chuki binafsi za baadhi ya viongozi wasiokuwa waaminifu.
Kabisa.
Mimi ninachokiomba ni uvumilivu wenu. Nimetuhumiwa kwamba nimehamisha fedha kutoka kata ya Kaloleni kupeleka kata ya Pasua. Juzi juzi nimekaa na watu wa TAKUKURU, niwapongeze sana TAKUKURU. Wamechunguza jambo lile, ni jambo la uongo kabisa, wapigie makofi TAKUKURU. Lakini pia nimetuhumiwa kwamba nimeshiriki shughuli za mashoga.
Kweli mheshimiwa.
Jambo hilo pia lilitengenezwa na baadhi ya viongozi wasiokuwa waadilifu. Nimetuhumiwa kwamba eti mimi nimeshindwa kumkaimisha naibu meya. Hivyo wewe kama kazi unazifanya vizuri, hakuna siku kazi za halmashauri hazikwenda, hakuna shilingi 100 ya halmashauri nimeshakula, hakuna 100. Mkigundua au TAKUKURU kugundua nimekula 100, wanichukua mimi na familia yangu. Sijawahi kuchukua hata 100 nini ya halmashauri. Kwa hiyo yote hayo ni tamaa, na niwaambie leo, tamaa hizi zinajengwa na baadhi ya viongozi ambao sio waaminifu.
Kweli mheshimiwa.
Chama cha Mapinduzi ni chama kizuri sana. Chama cha Mapinduzi ni chama kizuri sana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri sana. Lakini niwaambie ndugu zangu, mimi kama Juma Raibu nitaendelea kuwa mtumishi wenu, nitaendelea kuwa msimamizi wenu, nitaendelea kuwa mwananchi mwenzenu.
Sawa. Sawa.
Lakini jambo la kwenda kuchukua fomu, hoja zote hizo tumezisikia, lakini
Baba umekubali baba, tutalia hapa.
Baba tutalia baba, tunamjua huyo Gaddafi
tusikilizane, tusikilizane. Kwa niwaombe wananchi wenzangu, mimi nimepokea fedha zenu, hizi fedha zenu nitaenda kutolea sadaka kwa Mungu. Kuchukua fomu, mimi naona siwezi kuchukua fomu tena
Wewe ni mtetezi wa wanyonge baba.
kwa sababu
Pambana, pambana, pambana. Pambana kama ulivyotuvalisha nguo.
leo hii nimeamua kujitokeza katika kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya umea, ambayo nafasi hiyo nimeihudumu zaidi ya miaka miwili na kitu, jambo ambalo ninaamini Katika wagombea wote kama ulivyoona wagombea zaidi ya 8 tulijitokeza, nafasi hii inapaswa kunipa mimi, kwa sababu kwanza nimeona ziko changamoto nyingi za kiutendaji zinazoendelea baada ya mimi kutoka katika nafasi yangu. Kwa hiyo baada ya kusikia jambo hili limetangazwa, nikaona ni vyema mimi nichukue fomu. Kwa kuwa bado nakipenda Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa bado ninaipenda serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa bado ninamuunga mkono rais katika ufanyaji kazi wake, nimeamua kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya umea kwa mara nyingine, sababu nimeona Moshi imepoa, Moshi imelala, sio Moshi ambayo alikuwa anaiongoza. Kwa hiyo nimeona ni wakati kurudi tena katika nafasi hiyo, kuchukua nafasi hiyo tena kwa heshima kubwa mbele za Mungu. Kwa hiyo naamini Mungu utashirikiana nao. Niko na madiwani wenzangu wamenisindikiza, Mheshimiwa diwani wa viti maalum wa madiwani wengine nilikuwa nao nyumbani wameniomba. Lakini kubwa zaidi, kama mlivyoona leo asubuhi, zaidi ya watu 500 kuja nyumbani kwangu kuniomba nichukue fomu, wamechangia fedha zao. Fedha hizo niliwakatalia kwamba sitagombea, niende kwa maana nikatoe sadaka. Wakasema hapana, kachukue, kama utapitishwa sawa, kama utapitishwa pia ni sawa. Na niwaambie tu, nikipitishwa bado nitabaki kuwa Chama cha Mapinduzi. Na pia nisipopitishwa pia nitabaki kuwa chama cha nini? Cha Mapinduzi. Kwa hiyo vyote kwangu ni heri kupitia Chama cha Mapinduzi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika utendaji kazi wake kupitia Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.